Tulia, tulia na ujue mimi ni Mungu, Mungu wako. Yebo.
Aha, bila shaka. Ni kionjo tu cha sauti yake nzuri kabisa Vicky Kitonga. Nasema kuna sauti ya zege, sauti ya simba ambayo akisema yebo inanguruma vizuri kabisa. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na ndo anatupambia ukumbi wetu leo wa Kimasomaso, Talaka na Dini. Mwaka 2010 mhubiri Mwisraeli Benny Hinn aliachana na mke wake Suzanne Hinn ambaye ndiye aliyepeleka ombi la talaka mahakamani rasmi baada ya kuwa katika ndoa kwa miaka 30. Lakini mwaka 2013 akatangaza kwamba wamerudiana. Mengi yalisemwa kwa maana ni mhubiri ambaye anatamba dunia nzima kutangaza Injili. Kwa nini wameachana? Kwa nini wametalakiana? Na ni mmojawapo tu ya wengi ambao wamepitia mahali hapa hapa kwamba wako katika dini, lakini ndoa zikileta matatizo, jamii na dini naangalia kwa macho tofauti tofauti. Unaonaje mtazamaji, tuzamie swala hili la dini na talaka? Karibu kwenye Kimasomaso. Mimi naitwa Lofty Matambo. Saa nzima kutoka Thenashara hadi saa 1 tunavalia njugu, manake kwenye Kimasomaso ni kwa uwazi, kwa kina. Kwanza kabisa tupate vidokezo.
Mimi kibinafsi nikiangalia uamuzi huo, kwa sababu mimi ndio niliyeamua, ni kwa sababu maisha yangu yalikuwa hatarini.
Mwimbaji wa nyimbo za Injili Vicky Kitonga hajutii kutalakiana na mumewe licha ya mtazamo wa jamii na kanisa.
Mnapotengana usiolewe na asioe, kwa ajili anaweza kuona makosa yake ya tubu na wewe umsamehe.
Usikae mahali mwenzako yuanenepa, wewe umeisha, ati navumilia Mungu. Mungu alikuweko, atakuwa na yuko kila siku.
Kwenye mada kuu leo twajadili talaka na dini haswa ya Kikristo. Kunalo ongezeko la talaka makanisani, kunani?
Millions of money.
Pull up, pull up, pull up, just pull up.
Millions of money.
Na kwenye kimbwanga cha wiki, ili kukuvunja mbavu baada ya mdahalo pevu, ni wanasiasa kuingizwa kwenye midahalo ya wacheshi mitandaoni. Naam, mtazamaji, karibu. Mwanzo kabisa tujue wageni wetu studioni. Tuko na Kadzo Ndunde ambaye ni mshauri nasaha, tuko na Babu wa Kasiaka, mshauri vile vile wa Radio Maisha, tuko na Man Kush ambaye ni mhubiri na vile vile ukitaka anaweza kuchesha, tuko na Vicky Kitonga ambaye ni mwimbaji na ndiye mwenye kisa. Kwanza kabisa kisa changu. Vicky Kitonga ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kibao chake cha Tulia ambacho aliimba na Evelyn Wanjiru unakifahamu sana. Vile vile ni binti yake Askofu Arthur Kitonga wa Redeemed Gospel Churches hapa Kenya. Lakini amekuwa nje ya ndoa yake kwa takriban miaka 10 sasa baada ya ndoa ile kumtatiza. Ako na kisa. Kwa nini akaamua kujitoa? Umma unasemaje? Dini inasemaje? Jamii inasemaje? Amefaulu vipi kusukuma Injili katika mazingira hayo? Pata kisa chake.
Tulia, tulia na ujue mimi ni Mungu, Mungu wako. Tulia, tulia mama we. Kwa majina naitwa Vicky Chebaibai Kitonga. Natumia jina hiyo Chebaibai nikitafuta pesa. Na mimi nafanya kazi kwa Benki Kuu. Na pia ninafanya kazi ya Mungu kama praise and worship leader kule Redeemed Gospel Church Huruma. Niliolewa nikiwa msichana wa miaka 24 kwa kijana ambaye nilikuwa ninamjua. Lakini kabla ya ndoa hiyo wazazi walinionya kwamba hawakuona kama tutaweza kukaa pamoja kwa sababu ya mambo ambayo waliyajua. Baada ya muda mfupi sana, hata kwa hiyo hali ya kupata mabinti zangu hao, matatizo bado yalikuwa. Na nilikaa kwa hiyo ndoa miaka 12 na nikaona inaathiri hata afya yangu. Nilipotazama binti zangu nilisema bado niko na jukumu ya kulea hawa watoto, si kwa uoga, lakini kuwalea watoto wajue ya kwamba hata pia nao wanaweza kukaa vyema bila kuogopa, na wanaweza kukua wawe watu wazima na waanze maisha yao. Kwa sababu nilifukuzwa usiku nikiwa nimetoka kuimba kwa harusi, nikaambiwa nitafute nyumba nyingine. Nilitoka vile tu nilivyokuwa nimefika, hata sikuruhusiwa kuingia kwa gate. Kwa hivyo nilitoka, watoto wangu ilibidi wakae huko, kwa sababu nilipotoka nilikuwa nataka kwenda kuondoa maisha yangu. Nilikuwa nimesikia uchungu, nilikuwa nimeona nimewakosea wazazi, na nilitoka hapo nikitaka kwenda kuondoa maisha yangu. Lakini kwa hiyo hali nikiwa kwa barabara, ndio nilisikia rafiki yangu alinipigia akaniuliza uko wapi? Nikamwambia sitaki kuongea na mtu, mimi nataka kuondoa maisha yangu. Na ni yeye nilienda kukaa kwake, ndio akaniombea, alafu akaambia wazazi ya kwamba kile kilichotokea. Kwa hivyo watoto walikaa huko na nilienda kuwachukua shuleni kwa sababu nilikuta wameathirika sana. Nilitoka na watoto watatu, wasichana binti watatu. Nashukuru Mungu ya kwamba nimekuwa tu nikiwaangalia, na ninashukuru kuona vile Mungu anawainua. Kanisa hawakuelewa ni nini kilichokuwa kinaendelea, lakini hata pia walipoelewa kuna wengi ambao walikubaliana na decision hiyo nilifanya, kwa sababu walikuwa wanaona. Wengi sana walikuwa wanaona kile nilichokuwa ninapitia, lakini hawakujua wataniambia nini wakiniona mimi mtoto wa mtumishi wa Mungu. Lakini nashukuru Mungu sana kwa sababu nimezaliwa kwa family ya wazazi ambao wanatufunika na upendo. Nakumbuka nikiwa tu ofisini, nilipita tu, kazi yangu ni ya kusaidia watu wakiwa na shida za kompyuta, na nikamsikia dada mmoja akasema, alikuwa anazungumza polepole, lakini kwa sababu ofisini hakuna kelele hakujua nimesikia, lakini nikamsikia akisema huyu bado anatumia jina ya bwana yake na alishamwacha. Hiyo siku nililia machozi. Kanisani kuna siku marafiki zangu wakaja wakaniambia sijui hawa mama sijui ni nini. Imagine wanaanza nilisikia wakiulizana kwa nini huyo naye anatuongozanga kwa ibada, anatuongoza na ameshindwa kuweka ndoa yake. Hayo maneno ya karibu yanibomoe. Lakini kila wakati tulikuwa tunarudi nyumbani, mama alikuwa tu ananiombea, anasema Mungu atakutetea. Kile chochote nataka kufanya, nafanya nikiwa na watoto wangu kwa akili yangu. Na sisemi ya kwamba sijakutana na wanaume, nimekutana na wanaume wanafaa sana, lakini ni kama inafika mahali naona afadhali kwanza nilee watoto wangu. Siwezi jali, nikikutana na mtu ambaye Mungu amepanga, najua haikubaliki kwenye Biblia, but mimi husema kila mtu atahukumiwa kivyake siku ya mwisho. Mtu akiingia kwa ndoa haingii, mwanamke akiingia kwa ndoa haingii atoke, anaingia akae. Ukiona mtu ametoka, hata usiulize maswali na usimhukumu. Lakini nataka kusema hivi, ndoa zinafanya kazi, ndoa zinaweza kusimama, lakini mkiwa na matatizo ni vizuri muanze matatizo yakiwa madogo, mupate usaidizi kwa wale wamekaa kwa ndoa miaka mingi. Kuna muda hatukuongea, watoto walimuogopa, waliogopa na lakini kuna wakati walipatana tena, na sasa hayuko nchini, lakini analipia yule mdogo school fees.
Naam, bila shaka tumpigie kofi Viki kwa kuweza kushiriki kisa chake nasi kwenye Kimasomaso. Tuanze na Mankush, hisia zako kuhusiana na kisa chake dada yetu Viki.
Yeah. Ningetaka kuweka raini katika mambo kadha wa kadha hapa.
Naam.
La kwanza, hali ya kuokoka ni mwito kutoka kwa Mungu. Hali ya kuhubiri na uibaji ni kipawa kutoka kwa Mungu. Hali yangu na mke wangu ni mimi na yeye. Unanielewa?
Nakupata.
Tunaweza kosana na yeye, lakini mwito wangu bado uko, kwa sababu hakunipea mwito.
Kwa hivyo tusichanganye haya mambo, ndio wale watu walio katika dini, walio katika mwito waanze kusema ni Mungu ameolewa. Si Mungu alikuwa ameolewa, ni huyu msichana ndiye alikuwa ameolewa. Unaona? Na walikosana kwa sababu ni wanadamu. Na hangetulia pale ndio akufe, mseme amekufa katika Bwana. Hajakufa katika Bwana, alikufa katika ujinga. Sasa alitorokea ujinga, lakini bado mwito wake na uhusiano wake na Mungu uko.
Naam.
Maana katika hiyo miaka 10 mpaka sasa Biblia imesema mnapotengana usiolewe na asioe. Kwa ajili anaweza kuona makosa yake ya tubu na wewe umsamehe. Kama vile unasema Benny Hinn. Si mke wake aliona makosa, Benny Hinn akaona makosa, wakarudi pamoja. Shida yangu mimi kama Mkristo ni gani? Na ni wao wamesikiza, wao ndio walikuwa wametengana.
Kwa hivyo mtu anaweza kaa miaka mingapi akisubiri mwenzake arudi?
Hata unaweza zeekea hapo mpaka kwa sababu kitakachowatenganisha Biblia inasema ni kifo.
Si hatari hiyo?
Ni kifo, ni hatari kwa sababu ulijiingiza katika hiyo hatari. Sasa utafanyaje?
Kwa hivyo ndoa ni hatari.
Ni hatari bwana, hiyo si kitu ya kufanya. Angalia vile nimezeeka. Sijazeeka kwa sababu ya miaka. Unaona sijanyoa ndevu. Sio, nilikuwa nimeacha 50 yangu kwa koti ya kunyoa asubuhi. Hiyo 50 ikachukuliwa Na mwenzangu, mke wangu.
Na nani?
Akaenda akanunua maziwa na mayai.
Naam.
Akanipikia breakfast. Sasa si nitaenda kazini kabla sijanyoa. Lakini nimeshiba. Unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa hivyo mimi naona wachungaji wakishikanisha watu katika ndoa wanasema ati huu ndio mwanzo, huu ndio umeshinda. Mumeshinda. Hakuna kushinda, wameshinda. Waambie ukweli. Mumeanza.
Wameanza vita.
Wameanza.
Shikilia hapo hapo hisia za Mankush matata kweli kweli. Kadzo, unaonaje hisia zako na kisa cha dada yetu Viki?
Sijakataa, Mwenyezi Mungu amekataa talaka. Lakini usijiweke mahali ambapo patakufanya ugonjeke ama ufe na mapema. Mwenyezi Mungu amempangia kila mmoja na jambo lake. Na hili ndo nataka kusema, ndoa nyingi sana zimeingia katika shida kwa neno linaloitwa kuvumilia. Mtu anakuua lakini unasema nitavumilia. Hakuna mahali Mungu alisema utapigwa upanga na ukae hapo uvumilie. Ndio maana hata Mungu akamwambia Ibrahimu, nitakubariki lakini mpaka utakapoachana na mjombako Lutu. Alikuwa na sababu. Kuna vitu ambavyo mpaka uachane navyo ndio Mungu akufungulie njia. Si lazima ung'ang'ane navyo. Achana navyo, Mungu akufungulie njia. Sisemi watu waachane katika ndoa, lakini ikifikia mahali hapawezekani, usibaki katika hiyo ndoa. Huyo sio Mungu wako aliyekuumba. Huyo uliunganishwa naye na unaweza tenganishwa naye. Ndio maana akasema hata kifo kitatutenganisha, lakini hata kama haya pia yatatutenganisha. Usikae mahali mwenzako yuanenepa, wewe umeisha, ati navumilia. Mungu alikuweko, atakuwa na yuko kila siku. Usijisukume mahali huwezi. Katana na.
Haya babu, hisia zako?
Lofty, wajua mimi nashukuru kwa sababu ndugu yangu ni pasta. Lakini vile vile nafikiri ni vizuri wakati ambapo tunazungumzia suala la talaka, kuachana, tuweze kuliweka wazi na heshima ya Mwenyezi Mungu iwepo. Maanake isipokuwepo, ikiwa mwanadamu ndiye atakayejichukulia mamlaka, basi Mungu anaonekana hakuwa mwanzilishi wa ile ndoa. Mimi kile ambacho naelewa kwamba talaka alivyosema Kadzo, Mungu anasema anachukia katika Malaki, nafikiri kama 3 ama na Malaki 3 ama 4:8 pale. Na nukuu nasoma Biblia. Na vile vile ukiangalia talaka katika Agano la Kale, Daudi alikuwa alisema hivyo, Musa alisema hivi, ikiwa utataka kumtaliki mkeo, kampatia hati ya talaka. Kwa hivyo alikuwa anasema mpe hati ya talaka ukielezea vijisababu, maana ile hati ya talaka huenda ikamfanya mtu akajirudi. Na katika kujirudi, hati ina maana kwamba ndio, japo kweli mimi nataka uondoke, lakini si kwa kupenda, kuna visababu. Na hivi visababu kaviangalie. Ndio maana yake hiyo hati ikikupa changamoto kwamba waweza kuregea, basi kuregea kuko. Kwa hati humaanisha kwamba hakuna uadui mwingi. Tuangalie tena katika Agano Jipya, maana yake inaonekana kwamba Yesu alipokuja watu wanasema akaleta uhuru. Agano Jipya vile vile ukisoma Wakorintho wa kwanza 7 ukiendelea, kuna mahala Paulo anasema ikiwa mume wako haamini, waona, kama si muamini unaweza mwacha. Waona, inasema hivi, mke aliyeamini anaweza kusalia na mume asiyeamini, wawe tu. Lakini ikizidi kwamba huu bwana namuona jinsi alivyo, bwana hajaokoka, Paulo mwenyewe anasema anafanya vizuri yule aliyeokoka kuondoka, na vile vile anafanya vizuri kusalia mahala pale pale.
Kwa hivyo kwa nini? Kwa sababu Mungu anachukia talaka. Ndoa watu wanapooana, Lofty, ni kwamba watu wanapooana ni watu wawili ambao wanafanya maamuzi kwa hiari yao. Wakisema haya maamuzi tumeyafanya sisi, lakini Mwenyezi Mungu ndio shahidi katika haya mambo.
Naam.
Sasa ikitokea kwamba kuna kutokuridhika na hali na pengine maisha yako yako hatarini, ukasema huyu bwana afanye kama vile mtu mwokovu, anakupiga kila siku, anakudhulumu, anakunyima haki.
Anakukataza kwenda kanisani.
Unaona bwana, hizi tabia hizi ni kama za mtu ambaye hajaokoka. Inasema waweza kuondoka. Waweza kuondoka. Ndio maana yake inapeana nafasi ile kunusuru maisha ya wanandoa. Lakini Mwenyezi Mungu kwa msingi anasema hivi, nachukia talaka. Angalia, hachukii mtu, kitendo kile anakichukia.
Shikilia hapo hapo babu. Vicky, nafikiri umepata hisia nzuri sana kutoka kwa wote hawa. Katika hali hiyo yoyote ambayo umepitia, jamii ndio hii, dini nafikiri ndio hii pia imezungumza. Umekabiliana vipi na hisia kama hizi za kukinzana katika uamuzi wako?
Kwanza nataka kushukuru kupata nafasi hii, na nashukuru Pastor Kush vile amenena ya kwamba ni watu wawili ambao wanakuja wanakubaliana kuanza hii ndoa. Na mimi kibinafsi nikiangalia uamuzi huo, kwa sababu mimi ndio niliyeamua, ni kwa sababu maisha yangu yalikuwa hatarini, na nikaona ya kwamba afadhali niamue, kwa sababu nilikuwa na watoto kwa hiyo ndoa, na watoto pia walikuwa wanatatizika.
Hongera kwanza kwa kujitokeza na kuzungumza kadamnasi historia yako watu waweze kuelewa, huenda ukasaidia mmoja pale nje. Lakini tuchukue maoni ya washiriki wetu hapa, na tuanze kwako.
Ningependa kuongea juu ya talaka. Vicky ana sababu zake za kumpa talaka mwenzake, lakini tungejiuliza kwamba ni kwa nini katika utamaduni wetu, kabila zetu, hatukuwa na talaka. Ni kwa ajili siku hizi vijana hawafanyi utafiti kwa yule ambaye ni mchumba wa baadaye. Siku hizi watu wanaangalia sura, watu wanaangalia pesa, watu wanaangalia gari, na hizi ni vitu ambavyo vinapita, vinaweza kuisha. Inafaa mtu unaangalia roho ya mtu. Hatuna huo wakati. Ukimuuliza sahi kijana angependa kuoleka kwa nani, atakwambia nataka American Height. Na haya ndio mambo ambayo yanaleta shida.
American Height kama yangu sio?
Anasema anataka American Height, ama mtu anasema ninataka model, lakini model hataishi miaka 90. Model pengine kufika miaka 30 huo model utakuwa umeisha. Utaona ataanza kuwa na macho mengine. Kwa hivyo tabia ndio zinafanya mtu amtalaki mwingine, na tabia huwa haikuji mara moja. Huyu mtu alikuwa na hizi tabia kuanzia mwanzo, lakini haukuwa umeziangalia kwa sababu wewe macho yako yalikuwa pengine.
Aha. Kwa hivyo tuangalie vizuri.
Hayo ndio maoni yangu.
Hebu tusikie sauti ya Kabi pale. Kabi, wewe umekuwa katika uhusiano kutoka mwaka 2011 ulipompata mpenzi wako akiwa shuleni. Wazazi wake wakakwambia tulia amalize kwanza.
Yes.
Mko pamoja na mnaonekana mitandaoni mpaka wengi wamesema couple of the season. Hebu tuambie hisia zako ni vipi wakati kimeumana, ni wakati gani, na wakati dini ipo itakufunga vipi?
Nadhani swala la ndoa, ndio Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa, lakini singependa mtu afungwe kwa ndoa kwa sababu ya dini. Mimi nasema kama wewe umeokoka ama uko kwa dini ama haujaokoka, lakini ndoa ile haiendi kwa sawa, kama vile Vicky anasema imekuwa hata violent na vitu kama hivyo, then sioni ya kwamba uendelee na ndoa kwa sababu eti uko kwa dini. Pia naungana na mwenzangu ambaye anasema ya kwamba pia ndoa kidogo tunaingia kwa ndoa kwa kabla tujaelewa mambo ya ndoa kidogo. Mimi nakumbuka wakati nilikuwa nataka kumuoa mpenzi wangu akiwa shuleni, nilitaka kupigana kama Vicky pale, nasema wewe wacha nichukue huyu msichana, nitasomesha, niko sawa.
Ameiva, ako tayari bana.
Yeah. And wakati walikataa nilikuwa nasikia kwamba ni kama hawanielewi. Lakini wakati nilikaa naye mpaka nikangoja akamaliza shule, nikarealize ya kwamba probably ningemchukua wakati ule hatungekuwa vile tuko sasa. Kwa sababu ule wakati niliutumia kumjua zaidi, akakuwa rafiki yangu zaidi, nikaweza kujua hii kitu nitasurvive nikiingia kwa ndoa, na nimeona makosa yake zaidi, nimeona vile anavyo behave wakati ako under pressure, nikiingia kwa ndoa nitakubali hii. So Ile wakati pia ni muhimu sana kabla tuingie kwa ndoa, we take our time and we get to know each other ili tuweze kukaa kwa ndoa pamoja.
Safi, tarudi kwako zaidi. Hebu tusikie sauti ya binti hapa.
Ndoa ni Mungu aliyeanzisha, na ndoa ukisoma kitabu cha Mathayo 19, Biblia inasema ya kwamba walio wawili waliounganika wasiachane, maana wanapoachana, yule ambaye ameacha mwenzake, wanapoenda kuoa wengine wanafanya uzinzi, na uzinzi ni dhambi. So mi naona ya kwamba kama kuna neno tunaweza tukakaa, na Biblia yenyewe inasema ya kwamba muachane kama mmoja wenu amefanya uzinzi nje. Hiyo iwe ni jambo ambalo litawatenganisha. Lakini haya mengine, makosa haya mengine ni madogo madogo, tunaweza hata kupikwa yako, lakini tunaweza tukakaa tukasuluhisha.
Kupigwa dada.
Lakini Biblia inasema ya kwamba mtengane ni kwa sababu ya uzinzi. Kama mmoja wenu amefanya uzinzi, hiyo inaruhusu muachane.
Naam.
Lakini unapoachana na yeye tena asiolewe.
Na wewe pia usiolewe.
Ya, na usioe tena.
Mankush, naomba umjibu tukienda pumzikoni, labda hisia zake alizotoa.
Ana mawazo mazuri na ni vizuri vile ameongea. Mimi mwenyewe niko katika ndoa miaka 36. My last born ameoa na ako na mtoto karibu wa miaka 2. And I'm still variable and marketable. Kitu nataka kusema ni kwamba ndoa ina milima na mabonde. Na ninapopanda mlima, mke wangu ananisaidia kupanda. Tunapoteremka, tunasaidiana kuteremka. Sio kwamba kwa sababu mimi ni pastor, ni bishop, ati tunacheka kutoka January mpaka December. Hata tunanyamaziana siku mbili. Lakini hiyo hairuhusu tufanyiane taraka. Tumekosana kama wanadamu. Nimemgwara, amenigwara. Ni kama wanadamu. Baada ya 2 days, naambia acha ujinga. Anaambia si ni wewe ulianza. Si hiyo mambo inaisha. Tunakuta tena tuko pamoja.
Pamoja.
Is an arena which is having a lot of gymnastics inside. Na kama sasa hapa ndipo tunahitaji Mungu, kama vile wenzangu wawili pale wamesema, wakati Adam aliletewa Eve, alisema hakuanza na hizi ni nyama. Alianza hii ni mifupa kutoka kwa mifupa, mifupa iko juu ama iko ndani?
Yangu
Kwa hivyo alianza kuona ndani.
iko ndani.
Alafu sasa akaona umodel. Akasema, tena ni manyake kutoka manyake zangu. Unanielewa? Kwa hivyo hapa nataka vijana waelewe kitu moja. Lazima kwanza uone ndani kabla uone nje.
Tuanze na mifupa.
Tuanze na mifupa.
Mankush pale hisia zake. Tukirudi tunaangalia nafasi ya mama peke bila bwana, anaelea nafasi yake iko wapi katika dini, katika kanisa, na mtazamo uko namna gani? Makofi yako wapi jameni, washiriki wangu kwa kuendelea kufuatilia